Unaangalia JUU Media.
Kupitia hadhara hii, natoa rai kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili wakiwemo wahadhiri, waalimu, waandishi wa habari, watangazaji na wakalimani kuzichangamkia fursa za wataalamu wa lugha ya Kiswahili zinazoendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali duniani. Lugha ya Kiswahili inaendelea kukua na kuwa ni bidhaa muhimu ya mawasiliano kimataifa. Hata hivyo, bado inaonekana upo mwamko mdogo wa watu katika kuzichangamkia fursa hizo.
Kwa uzoefu ambao nimeupata ndani ya miaka miwili hii na nusu, kuna wakati inakuwa tabu kuzungumza Kiswahili fasaha kwa sababu ya utandawazi ambao tuko nao, lakini tunaendelea kujipanga kama BAKIZA ili tuweze kuona tunafanikiwa katika kukizungumza Kiswahili fasaha.
Mimi ninatoa wito zaidi kwamba tupende kuzungumza Kiswahili na tusikionee aibu popote pale tulipo. Mfano.
Leo hii tuko hapa kujadiliana kuhusu tathmini na changamoto katika matumizi ya Kiswahili katika idhaa na vyombo vya habari mbalimbali.
Dhamira ya kuanzishwa tuzo ya umahiri wa uandishi wa Kiswahili ni kuhamasisha na kushajiisha matumizi fasaha na sanifu ya Kiswahili katika vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa, waandishi na watangazaji, sambamba na kutathmini matumizi ya Kiswahili katika vyombo vya habari duniani.
Makosa ya kisimu sarufi mwaipa sumu, wapi ule utamu wa lugha tuchoe? Mfano kuhabarisha, lugha mwailazimisha, nomino mukihusisha, kanuni tuzingatie.
Vijana watu wazima sote tumeshikamana, kina baba kina mama na wasiwasi hatuna, na tumejipanga vyema.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.